Karibishe Baba Abate Christian Temu kwa neno la shukrani.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wetu pamoja na mababa maaskofu mliopo kutoka majimbo yenu mbalimbali, mapadri wenzangu na watawa wenzangu mliopo, pamoja na wageni wote na Wakristo wote mliopo, kwa namna ya pekee ndugu zangu wa Benediktini kutoka abasia zinginezo, ndugu zangu majirani zetu, Wakristo wetu wanaotoka Pandana na maeneo ya jirani. Kwa niaba ya ndugu zangu wa abasia, mapadri na mabradha wetu, ningependa kuchukua nafasi hii tunapokamilisha misa hii kutoa shukrani za moyoni kabisa kwa kutushika mkono katika kipindi hiki cha majonzi. Tulivyopeleka taarifa baada ya mzee wetu kutuacha, wengi waliguswa, wengine wamekuja kututembelea na kuongea nasi, wengi zaidi wametutumia emails, lakini pia messages WhatsApp na messages zingine. Lakini kwa namna pekee leo hii umati huu, kwa mapendo yenu makubwa na heshima yenu kubwa mnayoonyesha, mmekuja kutushika mkono. Sisi wanaabasia hatuichukulii hii kirahisi kirahisi. Mababa maaskofu wetu kwa namna pekee sio watu ambao hawana wajibu mkubwa, ni watu ambao wanashughulika, na nina uhakika, ninaamini na nina mifano pia. Wamekatiza mambo mengine, wameahirisha ratiba zingine, wengine wamesafiri zaidi ya kilomita 500, 600 kuja hapa. Lakini pia nikiwaangalia ndugu zangu wa Mvima kutoka kule Sumbawanga karibu na Kongo, kilomita sijui 1400 mpaka huko. Hatuchukulii kirahisi rahisi. Tunataka kupokea salamu zenu za pole, pole zenu kwa moyo wa dhati na wa heshima kabisa. Hivyo hivyo kwa waheshimiwa viongozi wetu wapendwa wa serikali, tukianza na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, DC wetu, mbunge wetu na viongozi wengine wa serikali mliopo. Hatuchukulii uwepo wenu kirahisi rahisi tu. Ninyi mna majukumu makubwa, lakini mlivyosikia huku kuna machozi, mmeamua kuja kushirikiana nasi kutufuta machozi yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC wetu na Mheshimiwa ndugu Cecil mbunge wetu, nataka kusema asante sana kwa kutuchukulia makini, kutuchukulia serious na kuchukua muda wenu kuja kwetu. Hivi karibuni nilikuwa huko Sumbawanga na katika tukio la kule, ilikuwa tukio la watawa wa kule, alikuwepo pia mkuu wa mkoa wa pale Makongoro Nyerere. Na kule Rukwa, hapa Mtwara, matukio kama haya ya kikanisa wakuu wa mikoa wapo. Na hii inadhihirisha ile dhana kwamba kanisa na serikali tuko pamoja katika kujenga amani na kusimamia ujenzi wa taifa hili. Na hii hatuichukulii kwa maneno maneno tu, viongozi hawa, iwe Rukwa mwishoni mwa Tanzania kule, lakini mwisho mwingine wa nchi huku, viongozi wetu tunaichukulia serious. Napenda kuwashukuru na kuwashukuru viongozi wengine wa serikali yetu. Sisi tunataka tu kusema asante. Mzee Sigi kwa bahati nzuri sana hakuwa mtu wa kuugua ugua. Alikuwa ana afya nzuri kimsingi, hakuwa mtu wa kulazwa lazwa. Lakini siku za mwisho hapa ilimpasa kwenda hospitali. Hivi kuna manesi, madaktari na ndugu mbalimbali ambao walishiriki kumsaidia, kumtunza, kumsaidia. Tunataka kutambua mchango wao mkubwa na kutoa shukrani kubwa kwa wale ambao huko hospitalini walishiriki katika kumsaidia na kumsindikiza katika muda wake wa mwisho. Hapa nyumbani, kwa sababu alikuwa mdhaifu, ndugu wengi walishiriki katika kumtunza na kumsimamisha. Na ningependa kutambua mchango mkubwa wa Baba Abate Dionis, abate mwenzake mstaafu, ambaye karibu kila siku amekuwa kama yaya wake. Mzee mwenzake, abate mstaafu mwenzake, amekuwa kama yaya wake, kumsindikiza huko juu kuogelea, lakini kumfuata chumbani kuhakikisha kwamba hali yake ni nzuri. Baba Dionis, Tunataka kusema asante. Nilivyokuwa naandaa neno hili nilikuwa najiuliza, hivi mimi nitakapostaafu, Abate mstaafu, Abate atakayenifuata atanitunza hivi hivi? Sijui. Nitaona mambo, mimi sijui, tutaona. Pamoja na Baba Dionis, Brother Yohanes amekuwa pia ni jirani yake baba katika mpango wetu wa kukaa pale, kuishi pale. Brother Yohanes pia amekuwa anamsaidia na kumchungulia mzee chumbani kwake, kama ameamka vizuri, anahitaji massage, anahitaji nini. Brother Yohanes tunataka kukushukuru. Lakini pia vijana wetu Brother Jerome na Brother Anthony kwa siku za mwishoni hapa wamekuwa sana kwa karibu na mzee Sigifrid. Hawa wote tunataka kusema asanteni sana. Sasa tukio hili linarushwa online, liko online na familia ya Baba Sigi pamoja na ndugu zake huko Ulaya, wale wa abasia yake wanatuona na wanatusikiliza. Kwa hiyo ningeomba mniruhusu kwa dakika 2 nitawaambia neno kwa Kimakonde cha ng'ambo. Kwa hiyo kama hamtaelewa msubiri tutawatafsiria, lakini ni kwa ajili yao zaidi. Kwa hiyo naomba mnivumilie kwa dakika 2. An unser Mitbruder in Münsterschwarzach und besonders an die Familie, Freunde und Wohltäter von Abt Siegfried, die mit uns über das Internet verbunden sind. Abt Siegfried war ein ganz besonderer Mensch. Er ist und wird immer einer der größten Segen unserer Gemeinschaft bleiben. Er war ein Mensch mit Mut, Weisheit, tiefem Glauben und Hochintelligenz. Seine 25 Jahre als Abt haben Ndanda verändert und unsere Abtei zu dem gemacht, was sie heute ist. Abt Siegfried hat mit der Hilfe von seiner Familie, Freunden und Wohltätern hart gearbeitet, um die Mission in Tansania zu unterstützen. Wir danken Ihnen für all diese Unterstützung. Sein Tod bedeutet in keiner Weise das Ende seiner wertvollen Arbeit. Als seine Kinder im klösterlichen Leben sind wir verpflichtet, die Missionsarbeit, die Abt Siegfried begonnen hat, Treue weiterzuführen. Auf diese Weise werden wir ihn weiterhin unter uns gegenwärtig machen. Damit hoffen wir sehr, mit ihnen immer in Verbindung zu bleiben. Sein Tod ist ein Verlust für uns und auch für sie. Als gläubige Christen wissen wir jedoch, dass Abt Siegfried nicht verloren ist. Er ist am Schoß Abrahams im Himmel und betet für uns. Lasset uns also trotz der Tränen froh sein, denn wir wissen, unser Sigi ist in Jesus lebendig. Möge er in Frieden ruhen. Amen. Wapendwa, baada ya kimakonde hicho na kaujumbe kingine kadogo. Mazishi haya tunavyoyaendesha, hatutatumia plastiki. Hatutatumia maua ya plastiki. Tunataka kutumia maua na majani ya asili. Kwa sababu hapa duniani kwetu siku hizi kuna uchafuzi mkubwa sana wa mazingira, na maeneo ambayo tunaona mazingira yanachafuliwa ni kutumia maua katika mazishi, maua ya plastiki, maua yasiyooza ambayo yanachafua mazingira. Tunataka tu kutoa ujumbe kwamba tukitaka kweli kutunza sayari yetu na kutunza mazingira yetu, tunaweza kutumia majani ya miti, maua mazuri tu ya kawaida, tunaweza tukawasindikiza wapenzi wetu, wapendwa wetu vizuri kwenye safari yao ya mwisho.
Kwa hiyo katika mazishi haya basi tunatumia maua ya asili kabisa kama mchango wetu hata kutunza mazingira, na tunatamani kuamsha roho hii tunazika kila siku ili tuweze kuachana kweli na mambo ya maplastiki, na kwa sababu hiyo tuchangie katika kutunza sayari yetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.